Jumamosi iliyopita kule Mombasa nchini Kenya walikuwa na tamasha kubwa kabisa liitwalo ZIIJAM ambalo limeandaliwa na Ziki Media, ambapo wasanii mbalimbali kutoka Kenya na Tanzania walikusanyika pamoja kutoa burudani. Kwa Tanzania, Rayvanny na Yammy waliwakilisha vizuri kabisa. Upande wa Kenya alikuwepo Otile Brown, bila kumsahau Masauti. Lilikuwa ni tamasha ambalo kwa mujibu wa taarifa zao wenyewe Ziki ni kwamba limefana kwa kiasi kikubwa sana na kusababisha msisimko mkubwa na watu wengi kuhudhuria pale licha ya mvua kunyesha. Na imefanyika katika sehemu inaitwa Mombasa Sports Club, ambapo ndo hivyo tena, mvua ilinyesha, lakini hiyo haikuwa kikwazo. Shauku ya umati ilionekana katika muda wote wa tamasha na kufikia kilele wakati Yammy alipopanda jukwani. Hata mvua haikuweza kupunguza ari ya mashabiki waliojitolea ambao walivumilia kunyeshewa mvua pamoja na Yammy. Rayvanny na Otile Brown waliibuka vile vile kama vivutio, kwa sababu unafahamu kwamba ni masuperstars hawa, wakionyesha show kali kabisa, na uwepo wao jukwani na umahiri wao, muziki wao vile vile uligusa wahudhuriaji wengi waliokuwa pale na kutengeneza furaha kubwa ambazo zilijidhihirisha kutokana na kumbukumbu ambayo waliziacha kwa waliohudhuria. Mojawapo ya mambo muhimu yaliyoleta shangwe sana katika tamasha la ZIIJAM ni umakini wa production iliyokuwepo pale, ubora wa sauti, mwanga, mipangilio ya jukwaa na vitu kama hivyo vilikuwa ni vitu ambavyo viliovutia watu wengi sana. Wasanii wa nyumbani Mombasa walioperform ni pamoja na Dazlah, Masauti, Saru pamoja na kikundi cha dance ambacho kinaitwa The Rugs, ambao wote hawa walipanda jukwani na kudondosha show ya nguvu kabisa. Fahari ya watani hao ilidhihirika huku wasanii hao wakionyesha aina nyingi za muziki ambazo Kenya inapaswa kutoa na kuacha alama isiyoweza kufutika kwenye urithi wa tamasha hilo la ZIIJAM. Kwa namna ambavyo tamasha hilo lilikuwa, naamini kwamba wakazi wa Mombasa waliburudika sana, na vile vile tamasha hili limeacha alama na pengine ni mwanzo wa matamasha mengi makubwa ya ZIIJAM. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.